Kama kawaida mwanangu, kama kawaida.
Lakini wanasema kila timu cha hovyo bwana, hamna timu pale.
Sio kweli, sio kweli, kwa sababu tumeshuhudia Yanga kwenye hatua za awali tukicheza na timu kadhaa tunazipiga goli 8, 7, 6, lakini tumeshuhudia timu ya leo ambayo mtu ukikaa kwenye television unatamani mpira usiishe uendelee kuangalia, maana yake kwamba ile timu inatoa upinzani, ila ni ubora na maandalizi ya Young Africans ndio imefanya tuweze kuchukua alama 3 ugenini kwa magoli 3, lakini sio kwamba ile timu sio bora, sio kweli, mimi nakataa.
Yanga tuione mpaka wapi?
Kwa Yanga hii kusema la kweli, mimi nawaambia tu kama tumeweza kuanzisha vuguvugu la watu kumkimbiza kocha wao, kama tumeweza kuanzisha vuguvugu la watu kumkimbiza kocha wao, maana za ndani huko mtani nasikia bana, hii mechi akimaliza tu huko huko anapitia huko kwa huko, huko kwa huko, mara 6 mfululizo, mara 4 bila kupata goli lolote dhidi ya Young Africans, kwa sababu wanalalamikia marefa, lakini wakikaa pembeni wanajiuliza mbona sisi hata goli moja basi lilokataliwa hatufungi?
Kwa sababu yenu yani. Kwa sababu yenu
Kwa hiyo akajigundua kwamba tatizo ni sisi wenyewe. Kwa hiyo wameanza na Fadlu na Kupa.
Sasa kwa nyinyi, kwa Yanga hii sasa,
Yanga hii ile mwanzishia Fadlu safari, ndio Yanga hii inaanza safari ya ubingwa wa Champions League.
Hapo hapo Aziz Andabwile.
Bana, Yaya Toure huyo.
Au tuzime mic, tuzime mic. Kwa heshima tuzime mic.
Nakwambiaje? Huyo Yaya Toure Ally Kamwe alimpigia magoti namna hii akamwomba radhi. Unaelewa kwa nini?
Mimi sielewi.
Performance ya Andambwile safari sijui kaenda kuwagia wapi. Sijui safari kaenda kuwagia wapi. Mimi mwenyewe najiuliza.
Au kwa Yusufu Kagoma? Au kaenda kwa Yusufu?
Sio level zake. Kagoma mchezaji wa kawaida sana. Kagoma ana
Sio yule ambaye mlikuwa mnamtaka na mikataba mkashika.
Kwa Aziz Andambwile kwanza tunajuta kwa nini tulijaribu hata kuanzisha movement hizo. Yaani kwa huyu Aziz Andambwile sisi wenyewe tunajiuliza kwa nini walituloga. Yule katokea wapi Kagoma? Kagoma alitokea wapi?
Fountain hiyo.
Unaambiwa
Fountain Gate walituloga. Maana ya Toure huyu hapa rafiki yangu tukamtake Kagoma.
Naye sikatoka kule kule, watu walitoka pale pale.
Basi walikuwa wametuloga kwa Azizi, ila kwa huku walikuwa wamesali.
Yaya Toure unasema.
Yaya Toure mtu wa maana.
Umeona goli lake?
Angalia goli alofunga Yaya Toure. Amepokonya mpira, sijui umeelewa, ameenda kupress adui namba 9 wao yule mchezaji tegemezi. Kachukua mali, kaangalia option ilikuwa ipo kwa Nzize, lakini akaona kwa nini mimi mbona naona niko na nafasi sahihi sana ya kuataka. Akapiga shuti bora, mwisho wa siku limetupa matokeo na goli la uongozi kwa Young Africans. Limefungua njia kwa watu wengine kwenda kupata magoli. Mimi ninachotaka kuwaambia ndugu zangu, sawa? Naona watu wanahangaika, wanaangalia angalia, lakini Yanga hii mnayoiona hii ipo kwa ajili ya kufanya vizuri kimataifa, lakini pia kuibomoa Simba Sports Club.
Ndio kazi yake.
Ndio kazi ya Yanga hii.
Unasema kuna kazi ngapi?
Wanashindwa kuwaambia, wanawaficha, lakini kazi ya Young Africans ya msimu huu ni kufanya vizuri kimataifa na kuibomoa Simba Sports Club. Tumegundua hawa jamaa watupi upinzani halisia. Kwa wananyima nafasi timu zingine ambazo zinaweza kutoa na upinzani wa uhalisia kama Azam, kama nani, Singida Black Stars, nafasi wanakaa wao, lakini hawana hiyo hawana uwezo wa kutu challenge Yanga.
Singida Black Stars. TRA.
Kwa hiyo tumekuja tuwabomoe msimu huu, tuhakikishe nashuka daraja, ikiwezekana waishie nafasi ya 4 ya 5 huko, hata kimataifa wasiwepo, ili timu zenye quality, zenye uwezo walau zinazoweza kuja kujaribu kushindana shindana na Young Africans zipate nafasi.
Nishasikia huko miguno ishaanza kuwa mingi.
Miguno huko upande wa pili, lazima miguno iwepo. Sasa wewe unataja mchezaji kama Kante, unasema huyu bwana tumeleta mtu anaitwa Kante. Katoka kipindi cha kwanza kimeisha tu, watu wametoa nje. Sijui umeelewa? Ameenda kukaa kwenye mabango anaangalia, ila kwa Yanga hii naona kama refa kanipa upendeleo. Yaani yeye alikuwa anashukuru bora sijaendelea kuwa ndani. Una mtu anaitwa Abdulrazaki Hamza, kila mechi yeye anavunjika anatoka. Sijui umeelewa? Una mtu anaitwa Kagoma, mnamsifia sana Kagoma, lakini hakuna mechi anayomaliza.
Naitwa mzee wa kazi
Sijui umeelewa? Aziz Andambwile kazima mwanzo mpaka mwisho, tena kwa performance ya hali ya juu. Lakini ukimwangalia huyo Kagoma mnamsifia hamalizi mechi.
Bwana.
Mpanzu anamsifia kila siku, sijui umeelewa? Lakini sijawahi kumuona Mpanzu anamaliza mechi. Mzize akikitwanga na anafunga ndani. Nilichokigundua wachezaji wa Simba hawana quality. Wachezaji wa Simba hawana quality, ila kwa sababu ya janja janja zilizokuwepo pale Simba kwenye uongozi wao na mashabiki zao, ndio maana unaona wale wachezaji wanajaribu kuwa hyper, lakini kiuhalisia quality zao ni ndogo sana, hawana uwezo wa kuamua kama wao, hawana.
Bwana Baraka, baada ya game mimi nilikuwa nasoma soma kwenye mitandao pale. Nimeona maoni mengi ya mashabiki wa Simba na wachambuzi wanasema sawa, Yanga inashinda, lakini kocha mbona kama haeleweki eleweki huyu?
Kocha wetu Romain Folz, ngoja niwaambie, unajua mpira upo hivi sawa, na tunavyoendea kwenye msimu mpya huwa tuna mipango na mikakati.
Romain Folz.
Tumegundua hatua za awali tukiwa tunatoa dozi kubwa, Tunawatisha watu na watu wanaanza kuingia kazini, wachawi, vibabu vya Simba kwenda kuloga mapema. Kwa tukagundua hiyo ndio changamoto. Sisi tulishindwa kupata goli moja kwa sababu ya ulogi pale Taifa.
Kwa mnawazungumza
Na yote kwa sababu ya mabalaa tulioanzisha mwanzoni hatua za awali.
7, 8.
Kwa hiyo tukaamua safari hii tunakuja taratibu, kwa hiyo dozi inapanda kadri siku zinavyokuwa. Kwa hiyo wakiwa wanaona kama Yanga vile, sisi kumbe ndio mipango yetu. Tumeomba Romain Folz, baba, naomba. Tumekuja na kitabu kinapata hivi. Naomba tumia kurasa moja tu.
Alafu mwingine tuache.
Hatua hizi za awali tunataka iko kitabu kikafunguke kwenye hatua kuanzia robo finali, nusu finali.
Vipi? Ya. Sio makundi.
Makundi jambo dogo.
Vipi Simba akifuzu makundi na wakafuzu makundi mkatwanga kwenye kundi moja?
Tukapanga, sema nitashukuru. Ya mipango na Simba kwenye kundi moja. Mama yangu, hatufanyi mazoezi Yanga.
Una alama zako ngapi? Ah, bwana.
Hatufanyi mazoezi.
Unajua Simba inapokuwa
Hatufanyi mazoezi tukipangwa na Simba kundi moja kwenye hatua ya makundi.
Hapo unakuwa na alama zako ngapi?
Hapo na alama zangu 12. Uhakika Simba na uhakika 6.
Ah, bwana. Ah.
6, yani za Simba ni uhakika 6, hazina mashaka.
Kwa wasije
Simba ipi labda?
Simba hii ambayo itakuwa mara ya 7 na ya 8 mfululizo.
wakajichanganya.
Si umeelewa? Simba hii sio kama wapendi kuifunga Yanga. Quality ndio inaoamua. Hawana wachezaji wa kuweza kubato na Young Africans ndani ya dakika 90. Si umeelewa? Kwa hiyo wanahangaika, wanajaribu kuhangaika, lakini wakija kugundua hawana Pacome, hawana Clement Mzize, hawana Maxi Mpia Nzengeli. Ndio maana hicho ndio kitu kinachowatesa Simba.
Lakini walishazungumza makocha wakubwa wakasema Simba inapokuwa kwenye michuano ya kimataifa ni tofauti na vile inapokuwa kwenye michuano ya ndani.
Sasa ngoja nikwambie ndugu yangu. Iko kichaka ndo wanachojifichia Simba. Yaani iko ndo kichaka chao. Sasa safari kichaka tunakichoma moto. Sio kuona ile kichaka kina siafu si kina nini afu unaenda kuwasha kiberiti, ndio tunachokifanya safari hii. Tumekiwasha kiberiti, sawa? Kocha kashanyoa manyoya. Sijui umeelewa? Baada ya hapo kuna wachezaji pale Simba. Nakwambia dirisha dogo likifika hawana safari. Yaani hawaendelei kuwepo pale. Mimi nakwambia yule Kante yule. Yule mchezaji wao anaitwa nani huyu? Kamara. Si umeelewa?
Yule Nabi Kamara.
Kuna mtu anaitwa Mutale. Si umeelewa? Kuna Mpanzu. Kwa sababu Mpanzu wamegundua kwamba Mpanzu anawapiga. Mpanzu Simba anawapiga. Kwa nini anacheza vizuri mechi na Namungo lakini mechi na Simba mechi za kimataifa hafanyi vizuri? Wamegundua kwamba ni mchezaji mdogo, si umeelewa? Ni mchezaji ambaye ana performance kubwa katika mechi ndogo.
Hali mlikuwa mnamtaka na nyie pia.
Sio kweli. Ile ni tingisha kiberiti, tunamuigiza mkenge tu.
Bwana Baraka.
Wameenda kumlipa Mpanzu pesa ambazo hajategemea kumlipa.
Baraka. Umeona post ya CAF hapo? Soma comment ya Ally Kamwe.
Ally Kamwe amesema finali nimeiona, alafu Ally Kamwe
Angalia kwanza post ya CAF. CAF wamepost. Wasome au Kiingereza kipaji. Ah, wasome kwanza hapa. CAF wamesemaje?
just young Africans doing what they do. Just young Africans doing what they do. Yani maana yake vile Young Africans inachofanya inachoendelea kufanyaga.
Ally Kamwe akasema ehe. Alafu Ally Kamwe akasemaje?
Alafu Ally Kamwe imezima.
Ah, ngoja tutoe hapa. Ali akasemaje?
Ally Kamwe amesema finali mmepanga ichezwe lini? Ali Shabani Kamwe anaulizia fainali lini?
Leo kwamba
Yaani leo mechi ya kwanza tunaulizia fainali lini? Maana yake unajua nini? Tushaona yani safari njia zimefunguka mapema kwa Yanga hii ambaye akitoka nani? Akitoka Andambwile anaingia Balakonte. Mudasiri hayupo leo Kazima Doumbia. Sawa? Anatoka Pacome anaingia Ekua. Yaani maana yake ni kwamba Yanga hii ina kikosi kipana na ndio kitu ambacho Young Africans tulikuwa tunakihitaji. Kama mnakumbuka Mamelodi walitutoaga, tulikuwa kikosi chetu ni finyu. Safari hii tumeamua kuwekeza kwenye kikosi kiwe kipana, yani anayotoka mtu na anaoingia mtu, na hii watakuja kuiona kadri siku zinavyoendelea. Tumeanza kuonesha Simba juzi hapa, si umeelewa? Sasa hiki tutaenda kukionesha kwa vilabu vikubwa vyenzetu, si umeelewa? Kwa sababu kuna watu wanajitia vilabu vikubwa lakini Club World Cup hawapo, si umeelewa? Kwenye posti za CAF hawapo, si umeelewa? Hawana kiongozi yoyote kule anawakilisha. Sasa mimi nashindwa kuelewa ukubwa wao upo wapi? Upo Bunju au upo kimataifa? Yaani hawa wachoshinda kuelewa ukubwa wao ni Bunju kule. Sawa, kule kwenye soko la samaki, lakini huku Afrika tuachieni sisi, tumechoka kuongea ongea. Tunachotaka kwenda kufanya sasa hivi ni vitendo. Tunataka kuonesha watu kimataifa Young Africans umejidhatiti kimataifa msimu huu. Asikwambie mtu.
Bwana, tuweke nukta hapo, nikushukuru sana.
Asante sana.